Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha ManukatoYaMtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya kipindi hichi tunajaribu kuangalia maneno matukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyaoanisha na maisha yetu ya kila siku kwa lengo la kupata mwongozo, kwa lengo la kupata ufumbuzi wa matatizo tuliyokuwa nayo, lakini kwa lengo kubwa la kuweza kuzitakasa nafsi zetu. Katika vipindi vilivyopita tumezungumza hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maeneo mbalimbali. Katika kipindi cha leo, ndugu zangu watazamaji, tutaangalia kipande cha mwisho cha hadithi ndefu kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inafahamika kwamba ni hadithi ya Jibril. Ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril alaihi salam katika sura ya mwanadamu na katika majlis ambaye alikuwa amekaa na masahaba zake, akawa anamuuliza maswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu, na kila akijibu Jibril anasema sadaqta. Mpaka alipomaliza na kuondoka, masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ni nani huyu mtu ambaye amekuja hapa kukuuliza maswali na ukimjibu anakwambia umesema kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu aliyokuja ni Jibril. Katika hadithi yake ndefu ambayo ilikusanya nguzo za Uislamu, nguzo za imani na nguzo ya ihsan, tutaangalia kipande cha nguzo ya ihsan pale ambapo Jibril alayhi salam alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam wama huwa al-ihsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, lakini wewe kama humuoni Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anakuona. Kipande hichi cha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho ndiyo nguzo ya ihsan. Ihsan ndiyo martaba ya mwisho kabisa kwa Muislamu. Bila shaka ndugu yangu Muislamu mtazamaji, unafahamu kwamba martaba za Uislamu ziko tatu. Martaba ya kwanza ni martaba ya Uislamu, martaba ya pili ni martaba ya iman, martaba ya tatu ni martaba ya al-ihsan. Kilele cha Uislamu wa mtu ni al-ihsan, ni nguzo ya al-ihsan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwa kusema kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu, basi yeye anakuona. Hadithi hii au kipande hichi cha hadithi, ndugu yangu Muislamu, kinatufundisha nini katika maisha yetu ya kila siku? Mafunzo ni makubwa na mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Muislamu ambaye anahitajika kufikia katika daraja hii ya al-ihsan aelewe kwamba yeye hafichikani kitu chochote na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huwezi ukaenda sehemu wewe ukasema unaweza ukafanya jambo halafu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asikuone, asikusikie na asielewe ulichokuwa umekifanya wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hiyo ni martaba ya juu kabisa ambayo Muislamu anapoipata anakuwa tayari amejitengenezea ulinzi katika nafsi yake. Yani jambo lote linapomtokezea tayari ana ulinzi katika nafsi yake, kitu kinachoitwa almuraqaba, kujilinda yeye mwenyewe, kujiangalia yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Anafahamu hawezi kumdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na yeye kuliko alivyokuwa yuko karibu na nafsi yake. Nguzo hii ya ihsan inakamilisha Uislamu wetu kwa kufanya taa kwa mapenzi ya nafsi zetu na kuacha maasiya kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Na ni daraja kubwa sana katika daraja ambayo Muislamu anatakiwa kuifikia. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anauliza, ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir? Je, haelewi yule ambaye ameumba hali ya kuwa yeye ni latifu, mjuzi wa mambo madogo, khabir, ana habari zote, yani haelewi kinachotokea? La hasha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelewa kila kitu. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tutakapoiingiza sifa hii katika nafsi zetu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona popote tulipo na kila tunachokifanya, matendo yetu yatakuwa mema. Yani mema yatakuwa ni mengi kuliko makosa tunayoyafanya. Na tutakao tunafanya makosa tutakuwa tunaona aibu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuona tumemkosea. Hii inatufikisha katika sifa ya uchamungu ambayo ni sifa ya juu kabisa anayetakiwa kuwa nayo Muislamu. Niwapeni mfano mmoja ndugu zangu Waislamu. Katika moja ya viwanda kazi zilikuwa haziendi, uzalishaji unapungua, wizi umekithiri, uzembe umekuwa mkubwa, wafanyakazi hawashughuliki inavyotakiwa. Almuhimu, kiwanda kinakaribia kufilisika. Mwenye kiwanda akaenda kutafuta ushauri kwa watu wanaitwa maconsultant, washauri wa masuala ya kibiashara. Wale wakamwambia, ndugu yangu, ili uweze kuokoa kiwanda chako, kwanza, kitu cha kwanza ni kuweka kitu kinachoitwa surveillance, camera surveillance au CCTV. Funga kila sehemu. Kaa ofisini kwako, weka screen kubwa, zile kamera zinanasa sauti na picha, na utakuwa unasikiliza. Lakini katika kila sehemu weka speaker ambayo wewe utakuwa unazungumza katika microphone, unawaelekeza watu kazi, na mtu akizembea unamsema pale pale. Sehemu ambazo utaweka kamera ni chooni na maeneo mengine ya private. Yule bwana akaitikia wito ule kweli, akafunga kamera, akaita wafanyakazi wake na nini. Kazi zilipoanza kufanyika baada ya hapo, uzalishaji uliongezeka maradufu. Wafanyakazi wanawahi kazini, hakuna mtu anategea kazi, wizi umepungua mpaka ukaisha kabisa. Watu wanafanya kazi kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba bosi anatuangalia, ameweka kamera kila sehemu. Nikizembea katika wajibu wangu atanibadilisha, atamweka mtu mwingine, nitakuwa nimekosa ajira yangu. Mfano huu ni wa kidunia, lakini nataka niusogeze maana kwako kuona kwamba ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anakuona popote ulipo, chochote unachokifanya anakusikia na kukuona, na wewe Muislamu una yakini kwamba haya maneno yaliyozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yakazungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, ni lazima utendaji wako duniani utakuwa ni bora. Uzalishaji wako wa mambo mema, wa ibada mbalimbali utakuwa ni mkubwa kuliko uzalishaji wa mtu mwingine, kwa sababu wewe unafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Na ukifanya mambo kwa ajili ya Allah, hiyo ndio tauhidi, ndio kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hiyo sio ria. Mimi najionyesha kwa Mwenyezi Mungu kwamba nafanya, sijionyeshi kwa binadamu, najionyesha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kutamzuia na kufanya maasi, kumwogopa Mwenyezi Mungu kutamfanya ajue kwamba sitaki Mwenyezi Mungu anione katika sehemu hii. Hiyo ndio muraqaba, hiyo ndio sifati ihsan ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo, na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na sifa za aina hiyo. Nabii Yusuf alayhi salam, tunafahamu kisa maarufu ambacho leo mtihani ungempata kijana yeyote labda angefeli. Nabii Yusuf alayhi salam ameitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye mali, mwenye uzuri, ambaye angeweza kumpa kila anachokihitaji. Yeye ni kijana wa nyumbani, ni mtumishi, hana nafasi yoyote, ana dhiki katika maisha yake. Angeweza kuishi katika kasri la mfalme kama mfalme mwenyewe. Mama wa nyumba anamtaka. Lakini Nabii Yusuf alayhi salam anaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wake, anamuona, anaelewa kwamba ule ni mtihani, anatakiwa afaulu, afanye nini? Maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akajizuia na kufanya kitu cha uchafu. Ni kitu gani kilichompa nguvu ya kujizuia? Ni sifati almuraqaba, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi Mwenyezi Mungu anakuona. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie mazungumzo yangu kwa hadithi nzito sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha maana haya tunayozungumza. Hadithi imepokewa na Thauban, ni hadithi sahihi. Thauban radhiallahu anhu anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la a'lamanna aqwaman, ninawafahamu watu ambao min ummati, ni miongoni mwa umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, siku ya kisimamo, siku ya hesabu, bihasanatin amthalu jibali tuhama baida, na mema walioyafanya, mema hayo yalivyokuwa yako mengi ni sawasawa na mlima wa Tuhama. Yani mlima mzima ni mambo waliyofanya, kheri zote wamezifanya unazozijua wewe, swala, zaka, funga, haji, silati rahim, kuunganisha undugu, kupatanisha watu, almuhimu kheri zote ambazo unazifahamu wamezifanya. Kwa hiyo mema waliokuja nayo ni mengi kuliko mlima. Kisha inakuwaje? Yaj'aluha Allahu habaan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayageuza mema yale yanakuwa ni habaan manthuran, yanakuwa ni vumbi, majivu matupu, hayana maana yoyote. Subhanallah. Thauban anasema akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sifhum lana jilhum lana alla nakuna minhum. Thauban anamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuelezee sifa za watu hao wakoje, ili na sisi tusije tukawa kama wao, tukafuata zile sifa zao tukapoteza amali zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa yakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, ni watu kama nyinyi, wanatokana na nyinyi, wanasimama visimamo vya usiku kama mnavyosimama nyinyi, hamna tofauti yote na hao watu, isipokuwa lakinnahum, lakini watu hao idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wanapobaki peke yao na vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviharamisha, basi wanavifanya vile vitu. Maana yake nini? Maana yake watu hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelezea katika sifa hii ya kutisha kabisa ni watu wanaofanya mambo mema. Yaani ukimuuliza mtu katika jamii, unamuonaje yule bwana? Atakwambia mashaallah, yani yule imebakia yeye na kufa, yeye na pepo ni kufa tu. Imebakia yeye kuingia peponi, afe tu aingie peponi. Hakuna jambo jema ambalo hajaacha kulifanya. Lakini tatizo lake kubwa ni nini? Hana sifati muraqaba. Anapobaki peke yake, hakuna watu wanayemuona, basi anafanya anachotaka, anakuwa yuko free. Kwa maana nyingine anasema watu ndio muhimu kuliko Mwenyezi Mungu, watu wasinione, Mungu akiniona wacha anione. Kwa maana nyingine anasema hivyo. Kwa hiyo ndio maana adhabu ya mtu huyu imekuwa kali zaidi, kwa sababu amali zote alizozifanya hazikufikiriwa. Kilichoangaliwa na kikapewa uzito ni sifati almuraqaba. Hakutambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake yupo. Sasa hii ni hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Wewe na mimi tufanye mambo mema, lakini tu tunayafanya kwa kuogopa jamii. Au atanisema kama ni mwanamke wa Kiislamu, sema atanisema sivai hijabu, lakini akitoka nje ya mkoa wake akienda hata nchi nyingine anavaa jeans, anavaa suruali, huku hakuna ananijua bwana. Kule nyumbani kwetu ananijua mtoto wa fulani fulani, itakuwa aibu. Kwa hiyo huyu kuvaa kwake na kujistiri kwake ni kwa ajili ya macho ya watu, lakini si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hii ndugu zangu Waislamu, inapokosekana kwa Muislamu, madhara yake ni makubwa sana. Sifa gani? Sifa ya kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muttali'un ala kulli shay'in, anaelewa kila kinachokuzunguka. Matatizo mengi yanajitokeza katika jamii yetu, fitna, husda, ushahidi wa uongo, yote hiyo ni dalili kwamba tunadhani kwamba Mwenyezi Mungu haoni. Saa ingine mtu anatoa maneno ambaye anaweka mafumbo ndani yake ya makusudio, anadhani kwamba Mwenyezi Mungu haelewi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua khiana ya jicho na vile vilivyofichwa katika vifua. Wewe hata useme maneno ya mafumbo yenye lengo la kuleta fitna, halafu ukaona kwamba hukugundulika na umezungumza, uelewe Mwenyezi Mungu ameshaelewa. Akiwa anaelewa khiana ya jicho, hawezi kushindwa kuelewa khiana ya maneno uliokuwa umeyakusudia. Sifatul muraqaba inaturudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea sifatul ihsan kwa kusema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yarak, basi yeye anakuona. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.